Ndiyo, Young Africans wako nchini Botswana na jambo zuri ambalo wamelifanya na jambo kubwa ni kwamba hawataki kuweza kuzungumza na vyombo vya habari, na hii ni kitu kizuri ama ni jambo zuri kwa sababu litawafanya wao kuweza kutunza siri ili wapinzani wao wasije wakawasoma kwenye mchezo ambao utapigwa siku ya kesho. Kwa hiyo Young Africans hawataki kabisa kuweza kuzungumza na chombo chochote cha habari kutokea pale nchini Botswana. Karibu sana, jiunge na mimi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata notification kupitia kwenye kifaa ambacho unakitumia kila siku na kila wakati. Kila tu ambapo tunakuwa tumeweza kuziweka taarifa zetu mpya, utataarifiwa kwenye kifaa chako unachokitumia. Mkaribishe mwingine, rafiki yako na mtu yoyote wa karibu yako pia muweze kushare kwa pamoja na kuweza kufahamu mambo mengi mbali mbali yanayoendelea hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Voice Kitaa TV tunaendelea kukupa ripoti na taarifa mbalimbali kuhusiana na kikosi cha Young Africans ambacho kiko pale nchini Botswana. Kesho ndo siku yenyewe ambayo inasubiriwa kwa hamu zaidi na mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya soka ya Young Africans kwenye mchezo ambao utakuwa na ushindani, lakini pia kwenye mchezo ambao utakuwa ni wa kufa na kupona, ili kuweza kuhakikisha kwamba kati ya Young Africans ama Township Rollers ni moja tu pekee anayetakiwa kuweza kusonga katika hatua itakayofuata ama kwenye michezo mingine ambayo itafuata kwa mujibu wa ratiba ya CAF ambayo wameitoa. Sasa Young Africans ambayo iko pale nchini Botswana imeendelea kufanya mazoezi ama imeendelea na programu za mazoezi, na kama unavyofahamu mara nyingi kwa Afrika kumekuwa na zile uswahili ama hujuma za hapa na pale. Kuna namna ambayo imekuwa ikitokea. Kwa hiyo timu zimekuwa zikijihami ama zimekuwa zikijilinda zinapoenda kucheza ugenini, na mara nyingi wamekuwa hawataki kuwa na ukaribu pengine na watu fulani ama na vyombo fulani. Young Africans walichokiamua ni kwamba wamesema kwamba hawataki kuweza kufanya mahojiano na waandishi ama na vyombo vya habari kutokea pale nchini Botswana, na hii ni jambo zuri ambalo nafikiri linawasaidia wao kuweza kulinda ama kuweza kutunza siri ambazo pengine hawataki wapinzani waweze kujua ama taarifa ambazo wapinzani hawatakiwi kuweza kuzijua. Na hii imeelezwa kwamba idadi kubwa ya waandishi wa habari nchini Botswana wamekuwa wakifika kwenye uwanja ambao Young Africans inafanya mazoezi ili kuweza kupata taarifa, hali ambayo imepelekea uongozi kupiga marufuku mtu asiyehusika kuweza kuingia kuwashuhudia wakiendelea na programu ya mazoezi. Baadhi ya vyombo vya habari nchini humo vimetoa malalamiko kwa Yanga na kwa kuwazuia kuweza kutimiza majukumu yao. Hata hivyo, uongozi umesisitiza kuwa kwa sasa sio wakati wa waandishi wa habari kuweza kufanya mahojiano na wachezaji au viongozi. Pressure imekuwa kubwa kuweza kuelekea kwenye mchezo huo ambapo matumaini ya wengi wanahofia ama wanaihofia Yanga kutokana na kiwango ambacho walikionyesha kwenye mchezo wa kwanza ambao walicheza pale katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Aidha pia Rollers wanadaiwa kuweza kupenyeza watu wao kwa kupitia kofia ya uandishi wa habari ili kuweza kuchunguza kinachofanywa na Yanga kwenye mazoezi. Na kitendo hiki Yanga baada tu ya kuwasili mapema wiki hii nchini Botswana kimeweza kuwashtua wengi, kwani wametambua kiasi gani kwamba Yanga imedhamiria kuweza kupata matokeo ya ushindi. Ulimi hauna mfupa. Kwa hiyo ndio ripoti ambazo zina tufikia ama zimeendelea kutufikia kupitia hapa Voice Kitaa TV kutokea pale nchini Botswana kwamba Young Africans hawataki kabisa mazoea na vyombo vya habari ama waandishi wa habari kutokea pale nchini Botswana, na kile ambacho kinaelezwa kwamba baadhi ya watu wamekuwa wakitumia kofia hiyo kujidai kwamba ni waandishi, kumbe ni watu ambao wanataka kwenda kusoma mbinu za kikosi cha Young Africans. Hapa kazi tu. Kwa hiyo Yanga inategemea ama inatarajia kuweza kuingia dimbani siku ya kesho, na sisi Voice Kitaa TV pia kwa ujumla ama Watanzania tunaitakia kila lenye heri kwenye mchezo huo, inshallah weze kuibuka na ushindi ili leo kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania katika michuano ya kimataifa.
Taifa. Maoni yako ni yapi? Una chochote ambacho ungeweza kupenda kushare na mimi? Ni ruksa kabisa, andika alafu nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Maoni ambayo ni ya kujenga tunayafanyia kazi always. Ni vizuri pia ama ni vyema kuweza kuandika kile ambacho kitakuwa kinaendana na si kwenda nje ya vitu vingine ambavyo havipo kabisa. Asante na heshima kwa ambao wanaendelea kunifuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV na kutakia wakati mwema.